Inakwenda kupangwa free kick. Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Young Boys. Anatoka mchezaji ambaye ni namba 17 Ndume na anaingia namba 18 Sungura kwa sababu ya kwenda kukava nafasi ya Ndume. Sio Sungura, ni Sungura mtu huyu. Namba 18 mchezaji wa Young Boys, cheza vizuri kuelekeza katika lango la Young Boys, nafasi hatari sana. Imekutana na block ya mabeki wa Young Boys. Referee amesema kwamba icheze corner kick kuelekeza kwenye lango la Young Boys. Inakwenda kupigwa corner kick. Cheza kona ndefu sana, nafasi ya kipekee Club United. Majiji amecheza vizuri lakini refa amesema kwamba amechezewa mazambi Majiji na ichezwe free kick kuelekeza upande wa Club United. Huku Mandela akijaribu kutetea tetea, refa anamwambia kwamba brother, kaa mbali na mimi, nitakuchomolea nyekundu hapa hapa. Anakwenda kuchapa Mandela. Cheza vizuri Vital. Amepoteza Vital. Cheza vizuri nambari 17, nafasi ya kipekee na Oza wa timu ya Club United. Refa amesema ya kwamba hajachezewa mazambi na ichezwe goal kick. Huku kwa mbali tunawaona mashabiki wa timu ya Club United wanalalama sana kusema kwamba ilikuwa ni penalty. Lakini goalkeeper ambaye ni Juma Mandela 30 mgongoni bila kutumia akili kwenye mpira kama na ule. Sasa hivi Club United ingekuwa inasema lugha nyingine na Young Boys. Na daktari wa timu ya Club United anaitwa kwa sababu ya kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji ambaye yuko chini. Kabumbu ya siku ya leo, kabumbu ambayo ni inachezwa na Young Boys dhidi ya Club United, ni kabumbu ambayo imekuwa haina utabiri ya kusema ya kwamba kwa haraka haraka ni nani atashinda na ni nani atakayeshindwa siku ya leo. Anakwenda kucheza vizuri Mandela Majiji 16 mgongoni, cha vizuri kwa Vital.
Vital Nyamagana. Kabumbu tayari ipo nje na itakuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Club United. Tayari wanaicheza, Vital anao. Club United cheza vizuri, namba 22 mgongoni ambaye ni Ekiochi. Wanao Young Boys, imekutana na block ya Marquez. Young Boys tena cheza vizuri, Payet Majij. Ni kabumbu ya kurusha tena anakwenda kuicheza Majij.
Kusabia kajezi kalianza. Aka.
Ni sabu nyingine ambayo inakwenda kufanyika upande wa Young Boys. Ambaye anaingia ni namba 10 mgongoni na ambaye ametolewa ni mchezaji namba 15 Asende. Ameingia Asumani kwa sababu kwenda kuweka nguvu kwenye 45 ya kukamilisha 90 ya siku ya leo. Amewekwa kwa sababu ya kwenda kubadilisha matokeo. Upande wa pili pia Club United wanajiandaa kufanya sabu nyingine. Kabumbu inachezwa wanao Club United. Club. Cheza ndefu lakini kutana na block ya nafasi ya kipekee kwa Club United. Kosa kosa za Club.
Bwana. Boda.
Amepewa kadi ya manjano mchezaji ambaye ni namba 4 wa timu ya Club United ambaye ni Chris, baada ya kumsonga songa goalkeeper. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa Club United. Anatoka namba 8 mgongoni ambaye ni Elocho na anaingia nambari 18 ambaye ni Alex, kwa sababu ya kwenda kubadilisha matokeo, kuitoa kwenye 1-1 na kufanya waongee lugha nyingine na Young Boys.
Eti maombi ndio atakuwa nao.
Young Boys kocha.
Utakuwa pale kwa maombi. Pale pale kwa maombi ndio aliyenipigia simu alimwambia kwamba mizigo yote amkabidhi maombi pale pale nani stand yenu pale. Ah, wewe subiria eti gari linaingia hapo muda si mrefu. Watu wakahama wamesha.
Kabumbu tayari inachezwa, we launch. Imepigwa haraka kule na mchezaji wa club. Itachezwa free kick kuelekeza tena upande wa Young Boys. Na ni baada ya mchezaji wa Club United kuwa yupo chini, inawezekana ndo akatolewa nje baada ya kupatwa na tatizo kwenye mchezo wa siku ya leo. Naona timu ya Club United inaandaa kufanya sub. Sijui ndo atakuwa amekwenda nje mazima au inachezwa free kick ndefu kuelekeza kwenye lango la Young Boys. Cheza vizuri Ndume.
Anao namba 10 ambaye ni Asumani Vital, amepoteza kabumbu. Cha vizuri kwa namba 4 ambaye ni Chris. Chris anapeleka hadi kwenye box. Chris cheza vizuri kwa Chris, amepoteza kabumbu. Refa anamwambia kwamba simama blaza na kabumbu iendelee. Anao 11 ambaye ni Payet, cheza ndefu kwa Wilonja, wamepoteza kabumbu. Cheza vizuri namba 3 ambaye ni Marquez. Wanao tena Club United. Kabumbu naona ndio imechangamka, nafasi tena ya kipekee. Amefika wa kwanza Juma Mandela, 30 mgongoni. Ameanza vizuri kwa Wilonja. Cheza vizuri kwa Payet nambari 11 mgongoni. Amepoteza namba 10 pia na ambaye ni Asumani. Imechezwa ndefu tena kwa kujaribu kutafuta namba 4, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na itarushwa kuelekeza kwenye lango la Club United. Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa club. Anatoka nje mchezaji ambaye ni namba 4 mgongoni ambaye ni Chris, na anaingia 7 ambaye ni Desire. Kwa anatembea. Inachezwa ndefu kuelekeza katika lango la Club United. Amecheza vizuri. Kibendera laini tu anasema kwamba tayari ni offside. Desire alikuwa ameiba hatua kadhaa. Anakwenda kucheza Tielo. Tielo
Hapo katikati ndio kumeshapo haya.
cheza vizuri Club United. Tielo tena amesave. Anao namba 18 ambaye ni Alex. Na ni kabumbu ya kurusha tena.
Mwenda pole. Makabe amebaki. Tatu.
Anacheza tena Payet. Cheza ndefu kwa Vital, kabumbu ya kipekee, lakini golikipa ambaye ni Peter amekuwa ni wa kwanza kufika. Cheza vizuri Club United. Kabumbu imemfikia Desire.
Hiyo ndio ilikuwa shida.
Mwana pata
Ni kabumbu ya kurusha. Kaiba.
Otro amepita hivyo.
Nafasi tena kipekee kwa Club, lakini imefikia Juma Mandela. Anakwenda kucheza wa kwanza, cheza na Dimitri Payet. Cheza vizuri Tielo. Tielo tena save. Mandela amekuwa tena ni wa kwanza na tayari ilikuwa ni offside. Cheza na Wilonja.
Acha choka.
Kaeba. Kaeba.
Sana, yeye alikuwa na mchezo wote chini ya pale.
Amecheza tena ndefu kwa Wilonja. Na ni kabumbu ya kurusha tena, faida kwa Young Boys.
Nenda pale wewe.
Bado wanaomiliki Young Boys, anao Asumani amechezewa mazambi na refari amesema ya kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Club United. Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Young Boys. Anatoka mchezaji namba 13 Yusuf na anaingia Kayeba kwenda kukava nafasi ya Joseph. Ni free kick ambayo inakwenda kuchezwa kwa faida ya timu ya Young Boys. Ngoja tuone kitakachojiri. Cheza vizuri lakini imekutana na ukuta uliopangwa. Anacheza vizuri Desire, toa pesi ndefu kwa namba 5 mgongoni ambaye ni Karim, sijui ni Karim Benzema au niseme ni Karim nani. Amecheza vizuri kwa nambari 17 Tuisabe, cheza ndefu amesevu vizuri mlinda mlango wa timu ya Young Boys. Anafuata 11 Zakayo. Cha vizuri Osad. Osad jaribu kucheza on target lakini kufikia malengo imekuwa ni nyingine ambayo ipo off target, na refa amesema ya kwamba ichezwe kona kiki baada ya goalkeeper Mandela kwenda na utachi mpira. Itakuwa ni kona kiki ambayo itaelekezwa katika lango la timu ya Young Boys, na anakwenda kucheza nambari 22 mgongoni ambaye ni Ekiochi wa Ekiochi. Ni wewe sasa wa kutafsiria jina la Ekiochi kwa lugha yako, kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, utakavyotaka kumuita wewe, lakini mimi namuita Ekiochi, ndo jina halisi la jamaa ambaye anakwenda kucheza corner kick kuitupa katika lango la Young Boys. Cheza vizuri, corner kick ndefu, nafasi ya kipekee kwa cheza raka ndefu, lakini imekuwa ni raka ambayo haijaleta madhara kwenye timu ya Young Boys na itachezwa goal kick. Anakwenda kucheza goal kick Mandela, cheza vizuri kwa Majid 16 wa Young Boys. Chelo cha vizuri kwa Wilonja, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. Ni ya kurusha tena kwa faida ya Young Boys. Cheza vizuri kumtafuta Asumani 10 mgongoni. Ndo namba 10 wa Young Boys. Kayeba amepoteza kabumbu, inachapwa kofi kuelekeza kwa Desire. Imefikia malengo, jaribu kumtafuta Desire, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na amecheza Majiji nambari 16 mgongoni wa timu ya Young Boys. Anayo tena Majiji. Ametuliza kiasi fulani, cheza vizuri kwa Chelo, lakini amepoteza kabumbu tena. Tayari amefikia Kayeba na goalkeeper ambaye ni Juma Mandela 30 mgongoni ameucheza. Asumani mtoto mbaya kwenye chenga huyo, anacheza vizuri kama ataki kiasi fulani hivi, na ni kabumbu ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Young Boys. Anakwenda kuicheza namba 3 ambaye ni Masango na odha wa timu ya Young Boys. Cha vizuri Asumani, jaribu kumtafuta Payete, lakini wanayo tena Young Boys, cheza shoot, lakini hajafika kwenye goli. Imekutana na vipingamizi vya kutosha sana wanaocheza Club United. Cheza vizuri namba 5 mgongoni, cheza kwa Desire, namba 5 tena anao Karim, anapeleka hadi kwenye box.
Refari amesema kwamba icheze kona kiki nyingine kushusha katika lango la Mandela, lango la timu ya Young Boys ambalo linalindwa na goalkeeper ambaye ni Juma Mandela 30 mgongoni. Inachezwa corner kick, lakini corner kick imeenda ndivyo sivyo, na itachezwa goal kick kuelekeza katika lango la Club United. Imechezwa kona kiki ndefu kuelekeza katika lango la Young Boys, na tayari alikuwa ameucheza vizuri Mandela na alikuwa ameupoteza.
Otro amejipigia tayari. Otro ameenda.
Cha vizuri Mandela kwa Tielo.
Amebaki Makabe.
Tielo cheza ndefu kwa Wilonja.
Hapo hivyo atakuwa
Amepoteza Asuman na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United.
Mechi ya mwisho
Inakwenda kucheza free kick. Cheza ndefu Tielo imekutana na block ya wana Club United. Imefikia tena Tielo, cheza nyingine kwa Asuman. Asumani amechezewa mazambi tena kwa mara nyingine na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa tena katika lango la Club United.
Jemba. Jemba. Yani
Anakwenda kucheza tena Tielo.
Ni mechi yanje kufunga.
Anakwenda kucheza ndefu tena Tielo kuelekeza katika lango la Club United, nafasi ya kipekee. Amesevu goalkeeper ambaye ni Peter namba 1 mgongoni, na refa amesema kwamba ichezwe free kick baada ya goalkeeper Peter kuguswa.
Tunakaba hapa, tunakaba.
Cheza ndefu Peter. Ni foul baada ya Kayeba kumpush namba 17 ambaye ni Twisabe wa timu ya Club United. Refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Young Boys. Anakwenda kuichapa nambari 16. Cheza vizuri.
Gani hicho?
Ametupa vizuri namba 12 lakini imefikia Tielo. Cheza kwa namba 7 ambaye ni Vital Masango, namba 3 mgongoni na Odha Asman. Asmani tena amechezewa mazambi na ni free kick tena ielekeze katika lango la timu ya Club United, faida ikiwa ni ya Young Boys.
Cheza ndefu Young Boys kujaribu kutafuta Vital. Wamekosa tayari, anayo Club. Wilonja tena
Sema niko na akili sana.
na ni kabumbu ya kurusha.
Ingekuwa pena ungefanya je?
Imechezwa foul na refa amesema kwamba ipigwe free kick kuelekeza Young Boys. Cheza ndefu Club United. Nafasi ya wazi ameikosa namba 5 ambayo ni Karim. Ilikuwa ni goli lingine la wazi kabisa ambalo amelikosa Karim. Mdau hapa ingekuwa tunaongea lugha nyingine na Young Boys. Ilikuwa ni kabumbu ya kuchenji matokeo ya kuweka 2-1, lakini Karim ameweka utani na lango kabisa. Ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa tena Young Boys. Ni free kick. Cheza free kick ndefu kuelekeza katika lango la Young Boys. Bado wanao nambari 16 amecheza vizuri, lakini Kayeba save. Majid ameruka wa kwanza. Asmani siku ya leo sijui ana mkosi gani. Tena yupo chini. Refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza tena katika lango la Club United. Anakwenda kucheza Kayeba. Kayeba cheza ndefu kujaribu kumtafuta namba 7 ambaye ni Vital, na kabumbu imefikia Vital. Amepoteza kabumbu. Inachezwa goal kick. Cheza ndefu Kayeba amecheza Majid. Cheza vizuri Club United amechezewa, anakwenda kutupa Desire, lakini Mandela alichomoka wa kwanza na kucheza. Sema alikosa maliziaji wa Club United. Wanao Young Boys. Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Club United. Anaingia mchezaji nambari 20 ambaye ni Hamza na anatoka namba 5 ambaye ni Karim aliyeshindwa goli la wazi wazi. Karim anatoka nje na Hamza anakwenda kuweka nguvu nafasi ya Kayeba. Anafuata tena Desire. Desire cheza vizuri. Majid Masango na Odha. Cheza ndefu kwa Vital. Vital amepoteza kabumbu.
Imefikia namba 20 na ilikuwa ni kabumbu yake ya kwanza. Amechezewa foul nambari 18 ambaye ni Alex. Anaicheza vizuri Alex. Masango na odha wa Young Boys. Cha tena kwa Vital. Na ni kabumbu ya kurusha. Na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Young Boys. Cha vizuri nambari 20 Hamza Kayeba Masango Majij. Cheza ndefu kwa Asumani.
Bora mpira ipite. Bora mpira ipite.
Inachezwa goal kick. Anacheza Peter namba 1 mgongoni, cheza kabumbu ndefu. Kayeba amepoteza kabumbu. Majij. Payet.
Au tu anatumikisha anapiga ananitanguliza, anapiga tanguliza, anapiga tanguliza, anapita.
Wilonja Kayeba. Cheza utumbo sana. Na imemfikia Masango Desire. Refera anasema kwamba mzee simama na soka ichezwe. Cheza vizuri Kayeba. Masango na odha wa timu ya Young Boys. Cheza ndefu kwa Asumani. Cheza vizuri Young Boys, Asumani tena. No. Kayeba. Ni offside.
Jemba. Jemba. Kayeba alikuwa ameshikwa, angalieni. Moja moja.
Baya komboa sasa. Baya komboa sasa. Young Boys mando chiteke. Young Boys.
Mwalimu. Kocha. Vitale shachoka. Angalieni kisi mtakavyomweka hata Shomari, Vitale shachoka. Aisha mumutengeneze. Ule ni wa wapi?
Yange boys amando itete. Aluswanjongo waso ona yange ya. Yange boys amando itete. Kala mpela yufu. Ile mpela ole saa. Shuti. Nabete bawinga. Chomoa. Kombela wape. Maji. Oye. Katika ndonga. Maji wembe katika ndonga. Ole mwenyewe. Ole mwenyewe. Ah, ongeza dakika au.
Ongeza kisi over.
Lakini mapoto wote waingie. Mpira wawa.
Usiogope.
Abiaishi.
Vituli viwili vyote
Abiaishi.
Kile kiligonga pale. Kile kingine.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.